Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kukukaribisha katika huu pale ulipo mtu wa Mungu. Tunapenda kukumbushana na kutafakarishana katika muda kama huu. Wito wangu katika siku ya leo na somo la leo linasema chaguzi. Zipo chaguzi za aina nyingi ambazo wewe binafsi umezifanya. Unaweza ukawa umechagua kununua gari, unaweza ukachagua kununua nyumba, unaweza ukawa umechagua kulima shamba. Lakini katika kuchagua kote huku inawezekana umepitia furaha au umepitia maumivu. Lakini nikupendekezee leo kuchagua. Kabla ya kuchagua lazima utafakari kipi unataka ukifanye, muda gani na kwa wakati gani. Yoshua naye pia alichagua. Na wewe nikupendekezee kama Yoshua alivyochagua, na wewe uchague. Inawezekana ukachagua mpango sasa hivi una mpango wa kwenda kuoa, au hapa ulipo sasa hivi una mpango wa kwenda kuachika. Zote ni chaguzi. Lakini je, ni chaguzi ipi iliyokuwa bora? Kabla ya kufanya maamuzi yote, chagua machaguo yaliyokuwa sahihi. Yawezekana yakakufurahisha lakini yasikuumize. Lakini Yoshua alichagua. Alichagua uchaguzi mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua alichagua. Na wewe pia nipende kukuchagua, kukupa uchaguzi. Inawezekana kaka hapo unatamani kwenda kusoma masomo fulani. Chaguzi mzuri sana. Inawezekana unataka kwenda kuongeza shahada fulani hapo uliokuwepo. Inawezekana ukataka kufungua mradi fulani. Lakini kuna uchaguzi sahihi. Basi nitasoma katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 na lile fungu la 15. Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mtakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua hapo anatukumbusha kumtumikia Bwana. Ni uchaguzi uliokuwa sahihi sana, hata kama una uchaguzi mwingine wowote kabla hujafanya, lakini kitu cha kwanza ninakupendekezea kwa muda kama huu, chagua kumtumikia Bwana. Lakini kama unapenda unatamani kuwachagua mabahari wengine, basi ni chaguzi ya kwako, lakini mimi ninatoa wito wa kumtumikia Bwana. Leo ni Jumatano ya maombi. Penda kumtumikia Mungu. Penda kupeleka haja zako kwa Mungu. Ni uchaguzi sahihi. Usitoke hapa ukaenda kwa waganga kienyeji, usitoke hapa si ukaenda kwa nani. Hata huyu unayemtegemea ana siri, hana siri yoyote. Mpelekee haja zako za mioyo yako Yesu Kristo, ambaye Yesu hajawahi kushindwa na kitu chochote. Hata ukitaka kuchaguzi wa kuoa, mpelekee Mungu mtu wa kuoa sahihi. Inawezekana ukaona kwako huyu ni sahihi, lakini kumbe sio sahihi. Ni kusi mtu wa Mungu pale ulipo, omba sana Mungu akusaidie kufanya uchaguzi, na Mungu akubariki. Peleka mahitaji yako katika siku ya leo. Ombea wagonjwa, ombea yatima, ombea kazi yako, ombea familia yako, lakini zaidi sana ombea kazi ya Mungu izidi kuendelea. Yesu atakapokuja atuchukue wote. Basi Mungu, asante kwa kuwa umependa kutufikirishisha katika mchana wa leo na jioni ya leo. Lakini tunahitaji neema yako ituzukie ndani ya maisha yetu. Tupatie chaguzi sahihi. Tunajiweka mikononi mwako tukiamini utakuwa pamoja nasi na utatenda sawasawa na upendavyo na si tupendavyo. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki sana.